Ndivyo ambavyo tunaendelea kukuletea kila kile ambacho kinajiri kutoka hapa katika viunga vya chuo cha ushirika mkoani Kilimanjaro, ndani ya maeneo ambayo leo kinakwenda kupigwa kipute cha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mnyama Simba ugenini vitani dhidi ya maafande wa Polisi Tanzania. Hali itakuwaje kwenye zile dakika 90? Sisi tunazungumza kabla ya dakika 90 na baada ya dakika 90. Wakati huu unapozungumza nayo ni kabla ya dakika 90. Niko na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo unashuhudia, wameng'ara, wamependeza, mnyama anang'ata, mnyama anakula, kama ambavyo unashuhudia hivi. Mambo ya mnyama sio haba. Yani namna hiyo. Naitwa Alhaizber Mvuta, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Karibu tuzungumze na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nianze kumsalimia dada hapa, ladies first. Si ndio? Mambo mzima?
Poa, mzima.
Umependeza. Karibu sana ushirika.
Asante. Asante sana. Karibu na mazuri kabisa.
Vipi, mambo mazuri? Unaitwa nani?
Naitwa Idaya.
Umetoka wapi?
Hapa hapa Moshi.
Hapa hapa Moshi.
Ndio.
Vipi matumaini yako leo mbele ya Polisi?
Leo tunashinda leo.
Unashinda?
Uhakika.
Bana, dada anasema anashinda, lakini kama jiamini amini. Tulizungumza na mwamba hapa, tuambie bana, vipi ndugu yangu?
Fresh.
Shwari? Mambo mazuri.
Kama fresh JK.
Unaitwa nani bwana? Tugeukie hivi kidogo. Unaitwa JK?
Yeah.
Umetokea wapi mwanangu? Au na wewe Moshi mjini?
Moshi mjini, hapa hapa mjini town.
Sio mbali manake hapo dakika 0 tayari ushafika.
Kabisa kabisa kabisa.
Tuambie matumaini yako mwanangu leo.
Leo tuna mchezo. Tumejeruhiwa, mnyama kajeruhiwa. Lazima polisi ale mbili zake kavu.
Mnyama ameguswa.
Tumejeruhiwa. Tuna maumivu. Na wenyewe viongozi najua wameshatambua kwamba tuna maumivu. Lazima polisi ale mbili kavu leo.
Leo mnashinda goli mbili.
Mbili.
Una uhakika?
We! Na Moses Phiri mnyama pale. Alafu sasa super sub Papi Ousmane Sakho.
Sakho ndo super sub wenu.
Super sub saizi. Maana ya kutegemea.
Japo mechi ya Mbeya kule kidogo kama alicheleweshwa hivi.
Kipindi hicho alikuwa na majeraha, alikuwa injury kidogo sasa. Sasa saizi leo utamuona super sub Papi Ousmane Sakho.
Polisi nao ujue sio mchezo na wenyewe.
Polisi ile joka la kibisa lile. Ile joka la kibisa mshikaji wangu nakwambia.
Kumbe halina uwezo wote.
Halina nguvu lile. Tunalijua sasa pa kusema kulipigia limetubania sana mwaka jana. Sasa
Nagusa tu.
kama kawaida, kama kawaida.
Hamna utani. Namna ambavyo unaitazama mechi yenyewe, hasa ukizingatia kwenye msimamo wa ligi jinsi ulivyo, mnapata pressure yoyote?
Hatuna pressure, ndo
Wanawaacha wenzenu, hamna pressure kweli?
ndo matokeo ya mpira. Hey, usipokubali kushindwa au kushindana, huwezi kushindana.
Sawa.
Wewe acha tangulie tu. Sisi tunajua sema kuwapigia wale. Wana pointi wale shika mnalale.
Usiniambie.
Wana pointi zetu tatu wale.
Kwa hiyo mna uhakika. Lakini ukizingatia kama wakishinda kwenye idadi ya michezo maana yake wanaacha pointi 7 ujue.
Tuna uhakika zetu tatu pale. Sawa. Na ndio nakwambiaje, wao wenyewe ndio wana pointi zetu tatu.
Kwa mkichukua tatu
Zingine zingine tutatafuta sisi sehemu yoyote.
sehemu yoyote.
Lakini za kwetu tatu tumeshaweka mfukoni zile.
Sasa hizi wanagonga beaten 49.
Hapana, bahasha ile mshikaji wangu.
Bana, usiniambie masuala ya bahasha kweli.
Bahasha mshikaji wangu, bahasha mshikaji wangu.
Bahasha kweli.
Bahasha ile mwanangu wewe.
Wewe umewaona Mbeya City lakini wale watu wa jasho kule Sokoine.
Sasa ndio nakwambiaje? Angalia pira tuliocheza na Mbeya City na la kwao waliocheza bana.
Kwamba wao wamecheza pira baya au
Pira joka kibisa ile nakwambia wale hamna kitu, hawana nguvu wale.
wale Mbeya City?
Hao wenyewe wanajidai wewe, wanajidai wananchi, wanadai wananchi
Au wananchi. Wanajidai wananchi, wanajifanya wao ndo wananchi.
wakiwa na hela wanajidai wananchi, wanakiwa na hela.
Ikiwa hawana hela.
Si utopolo.
Ndo hivyo.
Wakiwa na hela ni wananchi.
Waziwa hawana hela.
Utopolo mshikaji wangu.
Shughuli hawana.
Shukuru utopolo. Sasa ni wananchi.
Akiwa anatamba siku hizi.
Sasa ni wananchi. Wananchi, wewe ngoja wapoteane, wewe ngoja wapoteane.
Kwa sababu ana hela. Unaona kishughuli ya Mayele.
Nakwambiaje? Na mengi.
Sasa hivyo mnasubiri wapoteane lakini wapi?
Subiri, huu ni mpira baba. Huu ni mpira, hata mwezi una muda wake, unachoma
Au unachomoza afu unazama.
acha tu.
Kwa hiyo kuna kipindi watazama.
Subiri twende kwenye mpira, wanaojua mpira ndio twende nao, utajua kwamba wale ni joka la kibisa wale.
Bana, nakubali mwanangu. Bana, hivyo ndivyo ambapo wanamaliza hapo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo sio mabaya namna hii, maua vichuna meremeta namna hii. Inaitwa Alhaizber Mfuta, mwenzangu ni Bruno Kalolela.